Tuelekee Ukambani ambapo maafisa wa polisi kaunti ndogo ya Mukaa, kaunti ya Makueni, wamefukua mabaki ya mwanaume mmoja aliyeuawa miaka 5 iliyopita na mwili wake kuzikwa katika shimo la choo nyumbani kwa rafikie.
Baada ya kugundua kwamba kijana aliyepotea mwaka 2017 alikuwa ameuawa na mwili wake kufukiwa kwenye shimo la choo nyumbani kwa rafiki yake aliyekuwa wakiishi pamoja.
Hebu tumpate sasa mwanahabari wetu Kevin Silu kutoka Makueni na taarifa hiyo kwa kina.
Ya Mwendwa Michael waliyeishi kudhania alikuwa amepotea. Wamehangaika kwa miaka 5 wasijue aliko kifungua mimba wao hadi hapo jana.
Na nilimtafuta sana mpaka nikapata ripoti na fununi mtoto wangu mahali alikuwa. Na ndipo hapo tu nasema wachunguze na mhalifu aadhibiwe kulingana na vile alifanya.
Wenyeji hapa waliachwa vinywa wazi kushuhudia tukio hilo la kusikitisha.
Sisi wanakijiji tulikuwa tunadhani huyo kijana angetokea, labda alikuwa kazini, lakini kuamkia leo tukapata habari ya kwamba kuna fununu ya kwamba kuna mshukiwa aliua mtu na akasika katika shimo la choo.
Polisi wa DCI na wale wa kitengo cha uhalifu kwa ushirikiano wa wananchi walifanikiwa kutoa mabaki ya mwenda zake. Viungo vilivyopatikana ni fuvu la kichwa, mfupa wa uti wa mgongo, mifupa ya miguu na mikono pamoja na mbavu. Kamanda wa polisi eneo la Mukaa hapa Makueni, Jacinta Mwirania, anasema wamemkamata mtu mmoja kwa jina Nzimbi Mutungi na mama yake ambao kwa sasa ni washukiwa wakuu wa mauaji ya marehemu Mwendwa.
Now is a matter of investigation ambaye iko na DCI hapa, na ndio umeona katika hii scene tumekuwa na daktari, tumekuwa na watu ya scenes of crime, tumekuwa na pastors represented here, ndiposa tuweze kujua ni kitu gani ilitokea wakati huo na nini ilifanya huyu akamua. So far tuko na hawa suspect wawili kwa custody just to help us in investigation to establish the truth.
Washukiwa hawa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani baada ya uchunguzi. Ni takriban miaka 5 baada ya mwenda zake Mwendwa Michael kupotea katika eneo la Iyini, kaunti ya Makueni, na hii leo mabaki ya mwenda zake imepatikana katika shimo la choo eneo hilo, kaunti ya Makueni. Nikiripotia NTV kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Kelvin Silu.